Nikukaribisha sana popote ulipo ambapo unaendelea kuifuatilia DTV Zone Online Channel kwa ajili ya taarifa nyingi za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani. Sasa taarifa ambayo yanipasa nikufikishia kwa siku hii ya leo ni taarifa ambayo inamuhusu Toto Badi kutokea pale Bad Nation ambaye namzungumzia ni Marioo. Sasa katika historia ambayo ipo kwa muziki hapa nyumbani, inamaanisha Bongo Flava, Marioo ameweza kuandika historia mpya, na hii ni historia mara tu baada ya video zake zote mbili kuwa kwenye trending. Video yake ya kwanza ni Mvua ambayo imetoka siku za hivi karibuni, lakini pia video yake ya pili ni la Kicheko ambayo ni ha ha ha, nayo pia ni miongoni mwa video ambayo ukienda katika jukwaa la YouTube utalikuta likiongoza pale. Sasa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya vizuri by the way. Ukijaribu kulinganisha pia kwa mujibu wa mapokeo kutoka kwa mashabiki zake, wamepokea vizuri. Sasa video hizi ambayo ni Mvua pamoja na Ha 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 zimeongozana, kwa maana kama kuna nafasi ya kwanza na nafasi ya pili kwenye upande wa YouTube kwa trending kwa sasa hivi ambapo tunazungumza. Lakini pia katika hatua hii inathibitisha tu kwamba kwa sasa Marioo ana nguvu ya ushawishi, kwa sababu mpaka sasa hivi ukijaribu kutaja miongoni mwa wasanii watano ambao wanafanya muziki vizuri wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania, hauwezi kuacha kumzungumzia Toto Badi kutoka pale Bad Nation, namzungumzia Marioo. Na hii ni mara baada ya kufuatanisha kazi zake, kwa sababu mara baada ya kuachia Ha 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 haikupita muda amekuja na brand new joint mjini, hii hapa inaitwa Mvua, na zote zipo trending, kwa maana kwamba kwa sasa hivi Watanzania lakini pia mashabiki wa muziki mzuri wamemtegea sikio, kwa maana kwamba kila kazi ambayo ataifanya lazima inaenda town, lazima kazi inaenda mjini. Sasa kwa lugha ya muziki, miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzia ni ubunifu ambao yupo nao Marioo, kwa sababu anatoa nyimbo ambazo zinapenya kwenye kundi kubwa la mashabiki zake ambao wanafuatilia muziki wake, lakini pia hata nje ya mashabiki zake, bali kwa wale ambao wanapenda muziki mzuri wanamtegea sikio, na ni kwa haraka zaidi, kwa sababu inawezekana kitu ukitoa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kipo trending, lakini pia wanaamini juu ya uwezo wako ambao upo nao. Sasa hivi tupo katikati ya mwaka 2025 na Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao pia wamejitengenezea madaraja mazuri. Mwaka ukiwa unaanza mwaka 2025 wameachia kazi, lakini pia katikati ya mwaka huu 2025 ambao ni mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 7 kazi kaachia, na kazi zake zote zimefanya vizuri, na hii inaonekana kama ni miongoni mwa kazi ambayo ni muhimu zaidi kwa Bad Nation chini ya Toto Badi, namzungumzia Marioo. Lakini pia nina imani kutokana na miongoni mwa kazi ambazo anazifanya kuna mkakati mzuri ambao atakuwa ameweka kuelekea kimataifa zaidi, kwa sababu kuna mdau mmoja muziki wa Bongo Flava ambaye nilipata wasaa kupiga naye story vizuri, akanigusia kwamba miongoni mwa kazi kubwa ambazo anazifanya Marioo ni kuteka soko la muziki la East Africa. Lakini pia ukiachana na hayo, Marioo anaendelea kutudhihirishia tu kwamba anaweza wa kutoa hit after hit, kwa sababu nadhani unaikumbuka The Godson ambayo ameachia takriban miezi 7 iliyopita, na maanisha ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka huu 2025. Lakini pia kutokana na kazi zake mbalimbali ambazo anazifanya, ameendelea kuthibitisha tu kwamba muziki wake umekuwa. Licha hivyo, pia muziki wa Bongo Flava umekuwa. Ukijaribu kutaja miongoni mwa mahitmaker ambao watu wengi wanapenda kuwazungumzia ni pamoja na Marioo, kwa kuwa anaendelea kupeperusha vyema bendera ya muziki wa Tanzania, lakini pia anaendelea kutuheshimisha. Hii hapa ni DTV Zone Online Channel, usiache kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani.